Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii. Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umefungua video hii. Mungu akubariki sana, Mungu akupiganie. Kama bado haujasubscribe na kuomba usubscribe ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii ama wa huduma hii. Pia kitu kingine ambacho naweza kuomba mtu wa Mungu ama mwana wa Mungu, unapofungua video kwa ajili ya kujifunza, tafadhali usiperuzi ukashuka chini, ukashuka chini. Simama hapo hapo ulipo, kwa sababu kuna kitu ambacho unaweza ukakosa, maana imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo ukianza kushuka chini, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukakosa. Kwa hiyo afadhali ukifungua video uendelee usikilize kwanza kile ambacho mtumishi wa Mungu anasema ni kitu gani, ili kwamba uweze kuelewa. Nami ninakuomba tu dakika zako 10, nakuomba tu dakika zako 10, dakika zako 10. Kama nikipitisha basi itakuwa ni sekunde zile za intro na zile za kumalizia video ndizo ambazo za kukuzidisha, lakini nitajitahidi dakika 10 tu niwe nimeshamaliza hiki ambacho nataka kukisema. Kwa hiyo nakuomba sana mwana wa Mungu usishuke chini, baki hapo hapo, sikiliza. Kama ukipenda video hii unaweza ukalike ili kwamba iweze kuwafikia watu wengine. Kama pia unaweza ukawa una swali, unaweza ukaandika swali lako ili kwamba tuweze kuangalia swali lako na kuandaa kama ni somo ama kama ni kukujibu kwa meseji kile ambacho umeuliza tunaweza tukakujibu. Kwa mfano kama hili somo ambalo tunaenda kujifunza sasa limekuja baada ya swali la mtu mmoja kutamani kujua kwamba malaika watakatifu na kazi zao. Kwa hiyo hili ndio tumeandaa hili somo. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuangalia malaika watakatifu na kazi zao, kwa sababu kuna mtu ambaye alitamani Mungu amfunulie ama amfundishe kuhusu malaika watakatifu na kazi zao. Kwa hiyo naomba tu dakika zako 10, dakika zako 10, na hapa naangalia muda ili kwamba nisipitishe dakika hizo 10. Hizo 10. Kwa hiyo sasa tunaenda kuangalia somo la kichwa kinachosema kwamba malaika watakatifu na kazi zao, malaika watakatifu na kazi zao. Kwanza kabla ya kuangalia malaika watakatifu na kazi zao, lazima kwanza tuangalie malaika ni nini. Kwa haraka haraka unaposikia malaika jua kwamba malaika ni viumbe wa kiroho ambao Mungu aliwaumba. Kama alivyokuumba mwanadamu, pia Mungu ndiyo aliyoumba malaika. Lakini malaika wako wengi, ni maelfu na maelfu, wako wengi, lakini ni wachache tu ambao Mungu amewafunua kwetu tuwajue kwa mujibu wa neno. Kuna malaika wachache tu ambao Mungu amewafunua tuwajue kwa mujibu wa neno. Malaika ambao Mungu amefunua tuwajue, mmoja wapo wa malaika ni maserafi. Mmoja wa malaika ambao Mungu amewafunua tuwajue ni maserafi. Wengine ni makerubi. Hao ndio ambao Mungu amewafunua tuwajue, na wengine ni malaika akina nini? Akina Gabrieli, na wengine ni akina Mikaeli. Hao ndio malaika ambao Mungu amewafunua tuwajue. Hao ndio ambao Mungu amewafunua tuwajue, japo wako wengi, lakini hao kwa mujibu wa neno ndio ambao Mungu amewafunua ili kwamba tuwajue, Lakini wako kama nilivyosema, Sasa tuangalie sasa kwa haraka haraka, tuangalie malaika watakatifu na kazi zao, malaika watakatifu na kazi zao. Kwanza malaika pia wapo kwa ajili ya kutimiza mpango wa Mungu au kusudi la Mungu katika uumbaji wake. Malaika wapo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu katika uumbaji wa Mungu ama katika mpangilio wa Mungu. Nimesema malaika wako wengi. Ipo siku nilikuwa humu humu kwenye ili eneo ambalo nilikuwa narekodia, nilikuwa nafanya maombi usiku nilipolala, nikatokewa na malaika humu humu, nikatokewa na malaika ambaye huyo malaika alijitambulisha kwamba anaitwa nini? Kwamba anaitwa Rafaeli, anaitwa Rafaeli. Alitokea humu humu napolikodia, nilikuwa kwenye maombi usiku, kwa hiyo akanitokea. Malaika wako wengi, lakini wale ambao wamefunuliwa, na mimi nitakwambia ambao wamefunuliwa, kwa sababu nilikwambia malaika Rafaeli nikutafuta kwenye neno la Mungu siwezi nikampata, lakini yupo, wapo malaika wengi, wapo malaika wengi. Na dakika chache hapa za kumalizia, na dakika chache hapa za kumalizia. Kwa hiyo malaika watakatifu na kazi zao. Kwanza tuangalie kitabu kwanza cha Zaburi kwa haraka haraka. Zaburi ile ya 103, 103, mstari wake ni wa 20. Tuangalie Zaburi ya 103, 103, mstari wake ni wa 20. Neno la Mungu nasema hivi: Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Muhimidini Bwana enyi malaika zake. Kwa hiyo malaika wapo, malaika wapo na wapo katika nini? Wapo kwa ajili ya kusudi ya kutimiza kazi ya Mungu. Kwa haraka haraka, kwa haraka haraka tuangalie hawa malaika ambao nimewasema. Nimesema kuna makerubi, kwa nini kuna makerubi, kuna maserafi, kuna malaika hawa malaika ambao wametajwa kama nini, kama Mikaeli na nini, Mikaeli na Gabrieli, Mikaeli na Gabrieli. Twende kuangalia haraka haraka kwa ajili ya muda, sababu nimekuomba dakika 10, nimekuomba dakika 10. Tuanze na kitabu kile cha kwanza cha Isaya. Tuanze kwanza na hawa malaika ambao Isaya aliwaona kwenye kitabu cha Isaya, sura yake ni ya 6, mstari wake ni wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu inasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake likaifunika hekalu. Juu yake walisimama maserafi, juu yake walisimama maserafi. Kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa hiyo hapa Isaya aliwaona hawa maserafi, hawa maserafi, lakini makerubi, muda wangu unaisha. Makerubi kwa kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 24, neno la Mungu nasema basi akamfukuza huyo mtu akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo tunaona hapa pia hawa makerubi, hawa nini hawa makerubi kwamba Mungu aliwaweka. Bado dakika moja kwa haraka haraka hapa tuangalie pia hawa malaika mwingine hapa nimesema huyu Mikaeli kwa kitabu kile Danieli 10:13, Danieli 10:13 nasema hivi, Danieli 10:13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Huyu ni malaika, huyu ni malaika Mikaeli, huyu ni malaika Mikaeli. Sasa mwingine kwa haraka haraka hapa, kwa haraka haraka hapa kwenye kitabu cha Luka, Luka sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 19, mstari wa 19 ni wa Mungu nasema, malaika akamjibu akamwambia, Mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Kwa hiyo tunaona nini? Tunaona hapa hawa malaika watano, malaika wanne, kwamba maserafi, makerubi, Mikaeli na Gabrieli. Kwa sababu nimekuwa dakika 10, dakika zangu zimeisha dakika 10, sijasema bado kazi za hawa malaika. Nami nitakuja kusema kwa.